Hey besties, karibu sana kwenye chaneli yangu Fooddiary TZ. Kama ni mgeni hapa usiache kugusa neno subscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Share video zangu na wengine pia na wao waweze kufaidi. Leo tunapika T-bone steak na hapo tutaanza kwa kuiweka viungo. Nimeweka kiungo ambacho kina pilipili pamoja na limao pamoja na garam masala. Viungo vyote vitakuwa vikavu na utaenda kusambaza vizuri kabisa kwenye upande wako wa steak wa kwanza, na utageuza upande wa pili na utafanya hivyo hivyo.
Utaweka pia chumvi kiasi kwa kuonja.
Na baada ya kumarinate vizuri kama hivyo, utaweka steak yako takriban dakika 5 mpaka 10 kama hauna muda iweze ku marinate. Kwenye kikango utaweka butter vijiko 3 mpaka 4 na kisha moto kwa chini. Alafu utaenda kuweka steak ile tayari ambayo usha marinate, utageuza vizuri ili iweze ku absorb hiyo butter. Alafu utaenda kuweka vitunguu saumu, giligilani, alafu pia na tangawizi, na kama una rosemary pia unaweza kuweka na jani la kitunguu. Utapika takriban dakika zako 3 mpaka 4 huku ukigeuza mara kwa mara ili uweze kupata ile golden brown color nzuri. Alafu utageuza upande wa pili kuhakikisha kwamba nao unakuwa unaiva. Okay? Na hapa stage hii moto uwe ni moto wa medium high, lakini uwe makini ili usije ukaunguza. Baada ya hapo utakuwa unaongeza sasa green paste, na recipe ya hii green paste iko hapa hapa YouTube channel yangu, search na utaipata. Utageuza upande wa pili na utaendelea kuiongeza na kuongeza hii green paste inaleta sana ladha nzuri, alafu inaongeza pia harufu nzuri kwenye hii steak. Baada ya dakika 3 mpaka dakika 4 steak yako itakuwa tayari kama hivyo, na kabla hujaisave inabidi uiache dakika 10 mpaka dakika 5 ili iweze kutulia kabla hujaenda kuisave. Na kwenye kuisave mimi hapa nilisave pamoja na oven baked potatoes, alafu vile vile nikaweka na mboga za majani. Recipe iko hapa hapa pamoja na pilipili, na recipe pia iko hapa hapa. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali kama umependa usiache kugusa kengele iliyotokeza mbele yako usipitwe na recipe zangu, na pia share na wenzako waweze kufaidi. Kama ni mgeni hapa, please subscribe. Bye besties.